Haleluya, haleluya. Kwanza namshukuru Mungu kuniamsha tena asubuhi ya leo. Hapa niko mahali, lakini nataka nizungumze kipande kidogo kwa ufupi. Hapa nilipo niko mahali guest mahali. Hapa nipo kwenye nyumba bila shaka fulani, unaona hapa pana pazia kidogo hapa nyuma yangu. Nipo kwenye chumba fulani ambapo ndo nililala toka jana mpaka asubuhi ya leo. Nataka niseme kitu kimoja kwamba haikuwa kawaida kwenda mahali kulala peke yangu katika chumba, haikuwa kawaida, lakini namshukuru Mungu kwa ibada tunazoendelea nazo. Kwa Mbarikiwa Mwakipesile. Nasema haikuwa rahisi kabisa, kwa sababu ilikuwa lazima popote nitapoenda, lazima kama nitachukua chumba, wewe jua nitatafuta na mwanamke wa kulala naye. Lakini namshangaa Mungu sana na ibada hizo ambazo tunaendelea nazo mahali pale. Hapa niko kata ya Ilungu, kijiji cha Ifupa. Niko huku, nililala hapa guest fulani, lakini kitu ambacho nataka nikwambie wewe ambaye hujavuka kipande hiki, na pengine huenda ni mcha Mungu, wewe hujavuka hapa, unaonekanaga wakati mwingine ukiaga huko kwenu, ukisafiri kwenda mahali na ukaenda kulala huko, wewe kwako sio kawaida. Pengine huenda ukichukua chumba na kuto kulala peke yako, lazima ulale na mtu anayeitwa mwanamke. Nataka nikusihi ya kwamba zipo ibada ambazo zimetusaidia sisi, hatuoni jambo zito kutokulala peke yako mahali popote ulipo, lakini tumejaribu kwa kipande kikubwa, tumejaribu kwa kipande kikubwa au kidogo, mpaka sasa niko katika hii imani. Nimezunguka maeneo kadha wa kadha, na humo nimechukua vyumba, nimekuwa nikilala mwenyewe kabisa, ambayo jambo lilikuwa haliwezekani kabisa. Ilikuwa lazima popote nitapokuwa, wewe jua, lazima nitachukua chumba hapo. Nikichukua chumba, lazima nilale na mwanamke. Haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mungu na watu wake kupitia ibada hizi tunazozifanya ambazo zimenivusha kipande hicho kidogo, mpaka sasa naweza kuwekwa mahali fulani, lakini pia na kulala peke yangu katika chumba hicho ambacho nitakuweko mahali hapo. Namshukuru Mungu sana, ambayo haikuwa kawaida kabisa wakati tuko mahali fulani, lakini bado tunaendelea kumcha Mungu. Bado tulifanya uovu sana sana. Hivyo nataka nikwambie ambaye kipande pengine hicho hujavuka, lakini nataka nikwambie kupitia ibada hizi inawezekana kabisa kabisa kabisa. Hatufanyi dhambi kwa sababu, au sifanyi dhambi kwa sababu naogopa jehanamu. Sifanyi dhambi kwa sababu najua vile Mungu alivyofanya juu ya mwili wangu, lakini vile Mungu alivyoweza kutuliza moyo wangu, lakini vile Mungu alivyoweza kufanya mengi juu ya maisha yangu. Hii takribani miaka 2, karibu na miezi 2 niliyoabudu mahali pale kwa Mbarikiwa Mwakipesile, Kikosi Kazi cha Injili. Kwa hiyo hivyo namshukuru Mungu. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, kwangu ikiwa imewezekana, ambaye sikuweza, nilikuwa nikizunguka Mwakaleli, nilikuwa nikizunguka Kikondo, hii kata ya Ilungu, nilikuwa nikizunguka hiyo Makete, Ilikuwa haiwezekani kabisa kulala peke yangu katika chumba popote nitapokuwa. Kwa hiyo ilikuwa lazima mpaka nitafute mwanamke ndipo nilale naye. Lakini namshukuru Mungu kwa ibada hizi ambazo sasa zimekuwa tulizo la moyo. Sioni sababu ya kulala na mwanamke mahali nitapokuwa. Naona sababu tu ya kutafakari huyu Mungu aliwezaje kunitoa vipande kadha kadha ambazo mwanadamu yoyote hakuweza kunitoa mahali hapo. Kwa hiyo hivyo namshukuru Mungu sana sana sana. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ndugu ambaye unasema hivi inawezekana, inawezekanaje? Pengine ni mcha Mungu ninayezungumza na wewe mahali hapa, ni mcha Mungu umeshindwa kabisa, lakini nje na mcha Mungu upo wewe ambaye hujaokoka kabisa, unasema inawezekanaje? Nataka nikwambie inawezekana pasipo na mashaka yoyote, ila kupitia ibada hizi inawezekana kabisa kabisa kabisa. Kwangu imewezekana, mimi naamini na kwako inawezekana. Sisi tulitoka kumoja, tutarudi kumoja, katika jina lako Yesu Kristo. Namaliza hivyo kwa maombi, ijapokuwa sikuanza kwa maombi. Ubarikiwe na Bwana na kutakia asubuhi njema. Naomba sikia kilipo hii, huenda waweza kuvuka hicho kipande nilichovuka mimi. Amen.